Ubunifu wa teknolojia nchini Tanzania unazidi kukua siku baada ya siku. Bunifu hizi mbalimbali zinafanya Tanzania sasa kujiangaza katika ulimwengu wa teknolojia duniani. Bunifu hizi zingine zinafanywa katika taasisi za serikali ambazo pia zinasimamia wanafunzi ili kuweza kuangalia namna gani tunakuza bunifu za wanafunzi na kuja kuwa katika soko la dunia. Na leo tupo katika chuo cha NIT ambacho tunasema chuo cha usafirishaji Tanzania. Na moja kwa moja tunaenda kuangaza teknolojia ambayo inafanywa hapa ya gari la umeme, ambapo wabunifu mbalimbali wanafunzi wameweza kufanya katika kuhakikisha bunifu hii inakuwa na kuweza kupata magari ya umeme nchini Tanzania. Utakuwa nami Malembo Sibano mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tuongozane ili uweze kufahamu teknolojia hii. Moja kwa moja naenda kwa sasa kuona mhandisi na bora ambaye yeye ni mkufunzi katika chuo hiki cha NIT na anaenda kutuambia namna gani ambao wanakaa na wanafunzi na kuweza kuwasaidia wanafunzi kuhakikisha miradi hii inaweza kufikia. Na mradi huu sio mmoja tu, ipo miradi mingine tutaweza kuiangalia na mhandisi atatuambia namna gani wanasimamia wanafunzi. Twende moja kwa moja na utani na mhandisi hapa. Mhandisi, heshima yako Salama kabisa.
Karibu sana, habari za kwako? Karibu sana NIT.
Asante Nashukuru sana.
Nafurahi kukutana na Mr. Malembo. Karibu sana.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, sasa tunaenda kuonana na mhandisi na hapa ndipo tupo katika eneo husika au karakana ambapo wanafanyia tafiti mbalimbali wanafunzi wao na kujaribu magari. Tuungane mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki tuweze kufahamu bunifu huu. Mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, kipindi ni Tekno Leo, na sasa leo tunaenda kuangalia teknolojia ya magari ya umeme hapa nchini Tanzania ilipo kwa sasa katika chuo cha usafirishaji NIT hapa Mabibo, Dar es Salaam. Moja kwa moja, mhandisi, naomba tuambie ubunifu huu kwa wanafunzi mnaanza nao wapi na mpaka hapa mlipo mmefikiaje katika kuhakikisha sasa bunifu zinakuwa za teknolojia ya umeme?
Asante sana Mr. Malembo. Niseme tu kwanza, labda nifahamishe tu mtazamaji kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni moja ya vyuo muhimu sana hapa Tanzania. Tunaposema usafirishaji unamaanisha miundombinu pamoja na vyombo vya kusafiria. Chuo hiki ni cha miaka mingi, lakini pia kina vitengo maalum vya uhandisi, ikiwepo uhandisi wa mitambo, uhandisi wa magari na pia kwenye upande wa electronics na electrical na electronics pia. Kwa hiyo kwa kuangalia dhana nzima ya usafirishaji, tulifika mahali tukaona kwamba sasa hawa wanafunzi ambao ndio zao letu wafike mahali wajikite kufikiri juu ya dunia inavyokwenda. Dunia imetoka kwenye maisha yale ya kutumia mafuta na tumefika katikati tunaenda kutumia magari ambayo yanatumia mafuta kidogo na umeme kidogo. Na sasa dunia nzima, swala zima la mazingira na mafuta yamekuwa ghali sana. Tumeamua kuwapeleka wanafunzi wetu kwenye nishati mbadala, ambazo hizi nishati mbadala ni pamoja na gari la umeme. Gari inaweza kutumia umeme wa kawaida, lakini pia ikawa kutumia umeme wa sola. Kwa hiyo hapo ndipo tulipo mpaka sasa hivi, kwa maana kwamba tunajaribu kuwapa hii elimu mtambuka kwa ajili ya kutumia umeme, nishati mbadala, ikiwa ni umeme wa tunaotumia katika gridi ya taifa, ala umeme wa jua ambao pia jua Mungu ametupa la kutosha hapa Tanzania na mahali pengine popote Afrika.
Aha, sawa. Sasa mbunifu au wanafunzi hawa ni kwamba mnawapa miradi ya kufanya ama ni mwanafunzi anakuja na wazo lake kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani na kisha nyie mnamsimamia, ama inakuwaje?
Okay. Kwa sababu chuo kinaandaa mitaala na moja ya mtaala ambao tulioko, mtaala tunaotumia mwanafunzi wetu anapofika ule mwaka wa mwisho, huwa tunataka tumpime kwenye uwezo wa kufikiri na uwezo wa kutenda. Kwa hiyo tuna somo linaloitwa project implementation. Mwanafunzi tunampa ruhusa ya kuja na wazo, kwa sababu ukimpa wewe wazo anaweza asielewe. Kwa hiyo tunampa mwanafunzi uwezo wa kwenda mitaani, anakuja na wazo kwamba aliona shida fulani, anaenda kuitatua vipi katika jamii atakayoenda kuifuata baadaye. Kwa hiyo sisi kuna baadhi ya project tunawapa wanafunzi kama tunaona kwamba iko kwenye uwezo wetu, lakini changamoto yake, je, mwanafunzi ataelewa? Kwa sababu kama unamfundisha. Lakini tunawapa uhuru mkubwa kwamba mwanafunzi aje na wazo.
Kwa hiyo bunifu zote ambazo ziko hapa NIT, 97%, 98% ni wazo la mwanafunzi mwenyewe. Anakuja sasa, tunajaribu kumwelekeza namna ya kufanya ili aweze kufikia hatua fulani.
Aha. Kwa hiyo mwanafunzi anachukua wazo lake alafu analeta na kuweza kulisimamia. Sasa haya mawazo ya magari ya umeme yameanzia wapi? Kwa sababu tunafahamu kwamba wabunifu wengi wanapata changamoto katika kufikiria kwamba je, materials nitazipata, hasa kama mwanafunzi anakiangalia muda wake wa kuhitimu unakuwa ni mfupi na mwaka wa mwisho mnasema, kwa maana kwamba ana miezi kama 9 ahakikishe kwamba ubunifu wake umekamilika na unaweza kutoka kuingia katika kufahamika na mwalimu kumpa marks zake.
Ndio.
Inakuwaje katika hili?
Okay, katika hili pia sema kwamba tulianza kwa mfano gari ya umeme ambayo bahati nzuri umeweza kuipanda leo. Hii ni wazo la wanafunzi, walikuwa wanafunzi darasa zima la wanafunzi 24 mwaka 2018. Kwa hiyo baada ya lile darasa kupewa ile assignment, kwa hiyo kila mtu akaja na nyundo, mwingine akaja na spana, mwingine akaja na hiki, kwa hiyo wakaunda lile wazo. Kwa hiyo wazo likapimwa, likaonekanika kweli lawezekana. Kwa hiyo mwaka 2018 ndio tukatengeneza hii gari mwaka 2018. Na hii gari kweli inatumia umeme, tumia umeme wa betri, na ndani ya betri tuna charge betri kwenye umeme wa kawaida, na baada ya hapo sasa inatumika kuendesha hili gari. Kwa hiyo ilikuwa ni ubunifu wa wanafunzi. Na sasa sisi kama wakufunzi na wafanyakazi wengine ni kuwasupport, kuonyesha kwamba wanaweza kafikia mahali fulani ili kile chombo kiweze kufanya kazi.
Nimefurahi sana kusikia ni wanafunzi 24.
Ndio.
Yaani ni ubunifu wa vichwa 24 vimekaa kwa pamoja vikaja kuja na wazo kama hili ambalo gari tumeliweza kuliona siku ya leo.
24.
Mtazamaji, ni kitu kizuri sana ambacho tunataka tujifunze katika maisha kwamba nasema kidole kimoja kiui chawa, lakini kwenye nia pana njia, na kwenye mkiungana mnapata nguvu moja, mnafika mbali. Hapa ndio wameanza na ubunifu ambao ni wa awali kabisa wa gari hii ambayo imeanza kuanza, lakini bunifu nyingine zinaweza zikaendelea kwa sababu tunaweza tukaona hii ni model ya kwanza ambayo bado finishing yake na changamoto za hapa na pale. Na pia mhandisi, hebu tuambie sasa katika uandaaji wa hizi finishing za magari au umaliziaji wa magari, tunaona kidogo hayavutii sana kumwambia mtu aingie sokoni kuweza kununua. Nyie mnasaidia vipi wanafunzi waweze kuhakikisha wanapata finishing nzuri na wanaweza kuingia sokoni baada ya masomo yao?
Naam, okay, labda niseme tu kama ulivyosema pale mwanzoni, ukiangalia ile kundi lilikuwa ni kubwa. Na unajua tunavyoenda vyuoni kuna mwanafunzi anatafuta max, muda unambana. Kwa hiyo kundi liliendelea kupungua, na mpaka dakika ya mwisho hii gari inaenda kukabidhiwa cheti cha ubunifu kwa wanafunzi wawili waliweza kushiriki mpaka dakika ya mwisho. Kuna shida ya muda, kuna shida ya fund, kwa sababu walivyofanya walifika hatua fulani, sio lazima afike 100%. Na changamoto kubwa ni kwamba prototype ni ya ghali sana, yaani zao la kwanza ni ya ghali kiuhalisia, kuna kuvunja kwingi, kubomoa kwingi, kubadilisha kwingi. Kwa hiyo ili aweze kufika kwenye product kunahitaji uwekezaji mkubwa, uwekezaji. Na kama chuo hakina hiyo fund ya kusema unaweza kufund iweze kufika kule, mwanafunzi ni ada yake na pati ya pesa yake ndio anaweza kutengeneza kitu kama hiki. Sasa inatakiwa sasa zile mechanism za kutoa kwenda kwenye finishing stage. Huwezi kumlazimisha kwa sababu anavyoandaa haandai kwamba natoa gari. Mmoja amekuja ametengeneza mfumo labda wa charging, mwingine ametengeneza body, mwingine ametengeneza chassis. Sasa quality haiwezi kufikia. Na ili ile kweli inatembea barabarani ni mfumo, ni process ndefu sana. Tunasema ile ni kiwanda. Sasa kina standard zake. Hivyo hapa kupata product tunahitaji uwekezaji wa kutosha, na uwekezaji huu kiukweli sio NIT. Kuna wadau wakubwa wa maendeleo Tanzania na kuna taasisi zinazoshughulika na uwekezaji na ubunifu. Kwa mfano tuna TIDO ambao wanafanya research mbalimbali, kuna COSTECH, kuna makampuni na taasisi mbalimbali za serikali. Sasa huku mwanafunzi akishakuja na wazo kama hili, kama likipata kibali sasa ndio inaita wale wadau kuwakusanya kuweza kumsaidia sasa tuende kwenye kuzalisha. Kwa hiyo changamoto ya vitu vingi Tanzania sio kwamba ubunifu haupo, upo sana, lakini baada ya lile wazo kuingia kwenye kile kimuonekaniko, uendelezaji wake umekuwa ni changamoto.
Sasa katika hiyo changamoto ambapo mwanafunzi ndo analeta wazo na kuambia nataka tutengeneze gari ya umeme, nyie kama wasimamizi wao ambao mnawafundisha, kichwani huwa mnaona kwamba inawezekana, ama huwa na nyinyi mnaona hizo changamoto kabla hawajafikia ile hatua, na huwa mnawaambia nini ili waweze kuhakikisha malengo yao yanafikia?
Kwa cha kwanza ni kumtia mwanafunzi moyo, kwa sababu hakuna ambacho kinashindikanika chini ya jua. Inategemea tu resource ulizonazo. Na hata wenzetu ukiangalia kwenye nchi zilizoendelea walianzia huku, lakini kwa sababu wenzetu wana ile development na research fund na kuna watu wamewekeza kwenye huko, ndio maana sasa taratibu anakwenda anakuwa na version ya kwanza, version ya pili, ya tatu, mpaka anakuja kuingia sokoni, kuna umbali mrefu. Kwa hiyo cha kwanza, hakuna kinachoshindikanika chini ya jua, lakini mechanism zetu zimekaa namna gani? Kwa hiyo hakuna mwanafunzi tunamwambia kwamba, na tunapofanya tunafanya filtering mapema kwamba research yako hii inaweza ikakamilika kwa muda, gharama yake ikoje? Kuna vitu vya muhimu ambavyo tunasema kweli idea yako ni nzuri, lakini kwa muda wako haiwezekaniki. Itawezekanika, lakini inahitaji fedha nyingi, inahitaji gharama kubwa sana. Tunasema hapana, hebu badilisha kidogo, tafuta option nyingine. Kwa hiyo niseme tu kiukweli kwamba chochote unachokiona kinawezekana.
Sawa, hapa kwa chochote ambacho nakiona kinawezekana. Tuangalie namna gani sasa mnawaandaa wanafunzi, kwa sababu kama ni mwaka wa mwisho, miezi ni 9 tu imebakia kwa ajili ya mradi wake.
Na ndio.
Hamuoni sasa ni namna ya kuanza kuwafundisha wanafunzi wenu sasa kwamba waanzie mwaka wa kwanza wanapoanza kuingia, waanze kuanza kuandika pepa za kutafuta fund na miradi yao pia kwa pamoja, ili ile miradi iweze kuwa na fedha ya kuweza kukamilika huko mbeleni na kuweza kuingia sokoni huko baadaye, ama nyewe wenyewe kuanzisha incubator za kuwalea hawa vijana na kuweza kuwakuza.
Okay. Nashukuru kwa swali zuri sana kwamba kuna issue ya kuanza kuandaa kuanzia mwaka wa kwanza. Kumbuka tunapokea huyu mwanafunzi mwaka ule anakuja mwaka wa kwanza, ametoka form 6 kwa mfano. Akija hapa kwanza, wengine akifika hapa chuoni wanaanza kujitambua sasa. Kwa hiyo tunampa yale masomo ya awali kumleta, kumjenga. Unapoona design kama hizi, huwezi kumwambia afanye mwaka wa kwanza, kwa sababu hata yule mwingine akija hapa mchoro hajui. Alikuwa anachora ile ramani kule, anachora seli kwenye biology au kwenye whatever, kwenye chemistry na zile, lakini anapofika hapa unaanza kumwambia hivyo, okay, chora mstari unyooke, angle zinakaa hivi. Kwa hiyo kipindi kile hata kumwambia aanze kuandika proposal sio rahisi. Unataka kwamba proposal ameshasoma masomo yale ya msingi yote, anapofika sasa mwaka wa tatu hasa ndio tunampa component kwanza ya research methodology. Unavyoona kitu shida iko mtaani, ile ni tatizo tayari, utaenda nalo vipi kwenda kulitatua? Kwa hiyo tunaanza mwaka wa tatu sasa. Anakuja pale mwishoni anakuja kutekeleza alichokiona. Na ndio tunasema kwamba sisi mara nyingi kwamba tuwape watafute matatizo. Mfano, umeona kwamba kuna shida ya mananasi yanaoza hapo sokoni. Kwa nini usifikiri namna ya kuyabadilisha yakawa bidhaa nyingine? Sasa unamwambia mwanafunzi akija, unamwambia okay, hiki kinawezekana, lakini mbona kimeshafanyika kwa mfano. Cha kwako kipya ni kipi? Kwa hiyo tunajaribu kuwaonyesha kwamba shida yetu ni toa ile wazo ulilonalo kulitoa kwenye product.
Product.
Na
Turudi sasa katika magari yetu ya umeme ambapo ndio mradi huu unaofanya sasa hapa.
ndio tu. Ndio. Naam.
Tumeona kuna gari, tumeona kama magari matatu, matairi matatu pale, magari matatu.
Naam.
Pia tumeweza kuona na mengine ambayo ametuambia ni la kwa ajili ya viberenge, kwa ajili ya watu wa reli ambao wanaangalia na kumaintain zile reli.
Ndio. Wareli.
Sasa hizi zote ni bunifu tofauti tofauti za wanafunzi, na zote tunaangalia zimeangaza katika kusaidia kupunguza matumizi ya mafuta na gesi na pia na nguvu rasilimali kama vile gari.
Ni kweli. Naam.
Sasa ni kwa namna gani sasa wanafunzi hawa wanahakikisha kwamba sasa wanatumia teknolojia ambazo ni rahisi kuweza kuingia sokoni na kuhakikisha kwamba hata kama wataamua kufanya bidhaa yao ingie sokoni iwe kwa gharama nafuu?
Sawa. Nashukuru kwamba unavyoongelea gharama nafuu, kama nilivyosema kule mwanzoni, ni mchakato. Na moja ya kitu ambacho tunakiomba wanafunzi au tunachoelekeza wanafunzi ni kutumia bidhaa ambazo zipo katika maeneo yao. Lakini unapoenda kuitumia, je, inaweza ikakidhi vile viwango? Mfano ni kiberenge, utapata wapi lile taruma? Taruma ni mali ya TRC. Hawezi kwenda sokoni akalinunua kwa sababu halipo. Tairi nitanunua mahali popote, nitaokota mahali popote, lakini kama taruma inakuwa vigumu. Kwa hiyo teknolojia kwa kweli tunajaribu kuwapa ile ni niche, yani ni kile cha kwanza kabisa. Ili sasa aweze kujua atakayoenda kwenye masters level au atakayoenda kukaa kwenye industry, kwa mfano kule SIDO, tayari alishajua ile component namna ya kuanza kuweka idea, kuiandikia andiko, kwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo kiukweli katika vyuo vikuu huwezi kukuta mwanafunzi ametoka, ni wachache sana Na kwanza awe na fund, aweze kutoka na product ambayo tayari iko ya kuuzika kwenye soko la ajira na kwenye soko kwa ujumla.
Sasa je, incubators zozote ama tunasema tamizi, kuna tamizi ambazo zipo, je, mnaunganisha wanafunzi na tamizi husika ambazo zinaweza zikawalea baada ya hapo wakaja na teknolojia? Kwa mfano labda tamizi ya COSTECH pale, kuna tamizi pale sasa hivi BIT wameanzisha na zinginezo. Je, katika kuunganisha na hizi tamizi ipoje?
Ni kwambia tu kwamba kiukweli unaposema TAMIZI au hizo incubation centers kwa Tanzania sasa ndio kitu ambacho ndio kinaingia. Ukiangalia hata ya COSTECH kwa ukamilifu wake, ukitafuta miaka sio miaka mingi, na ni wangapi na capacity yao ni watu wangapi kwa mwaka? Ukihesabu vyuo vikuu wana excel watu wangapi, wanatoa watu wangapi kwa kila mwaka, na ni yupi utakaenda kumpata akafanyia ule watazimizi pale, bado kwetu ni changamoto. Kama kuna sehemu ambayo serikali inatakiwa kuwekeza ni hizo incubation centers, kwa sababu cha kwanza hatuna viwanda. Hawa wanafunzi atajifunza wapi? Sasa amekuja na idea kama hii, nani wa kumkumbatia, nani wa kumshika, nani wa kumsogeza? Ni zile incubation centers. Na sasa hizi ni tumezikosa, sio kwa upande wa magari tu, kila sehemu incubation center ni changamoto. Kwa hiyo kama COSTECH amefanya ni kwetu tunashukuru, na sisi ni mmoja mwanafunzi wetu mmoja ambaye yeye ndiye alipewa cheti cha ubunifu wa hii gari, anabidi anazidi kuangaliwa na COSTECH. Tunashukuru. Lakini sasa kuwa na hizo watamizi za kutosha, wanafunzi 200, wanafunzi 100 bado hatuna Tanzania. Na ni sehemu ambayo mimi kama mimi ambacho kwa mfano nimeshukuru kumwona Profesa Mkenda akitoa tuzo kwa researchers wazuri waliofanya publication. Kile kitu kinaingia ndani. Unapoambia bwana wewe mwaka huu angalau umepublish paper katika journal kubwa, unakiinua kile chuo pamoja na yule mtu. Lakini pia tutakuwa tuende mbele sasa zile taasisi ambazo zinahusika ili kuweza kuwasaidia hawa vijana. Kuwepo na center, yani unasema hizo watamizi kweli, ukiangalia watamizi za wenzetu utakuta kuna mashine pale, utakuta kuna resources ziko za kutosha na kuna mentors wako pale. Sasa hivi vitu vinakosekanika kwenye elimu zetu za Kitanzania kwa sababu unahitaji kupata mtu kukucoach kama ilivyo kwenye mpira. Ila academy za mpira kuna mtu yuko pale kwa ajili ya kumsaidia yule lena mpaka anafikia kwenye ile level. Kwa hiyo incubation kwa kweli ni changamoto, na kama NIT bado tumeanza za upande wa social science ndio tumeanza nazo, lakini kwenye engineering bado pia na incubators. Ila tunachokifanya sasa hivi technology transfer tu kwa tunaweza kufanya hapa NIT.
Okay, sawa. Kabla hatujaenda kuiangalia gari sasa vizuri na magari mengine haya ya umeme ambayo ameyaunda, hebu sasa tuambie mkakati wa kuwasaidia sasa vijana.
Na
Anaweza kawa ni mhitimu wa NIT ama kijana sio mhitimu wa NIT, katika kuhakikisha kwamba tunazungumzia tunasema cheni ya thamani, kwa maana kwamba anapotengeneza bidhaa yake hii atakuwa na mtu wa masoko, awe na mwanasheria, awe anajua hiki, ana zile hatua zote ambazo mpaka anapokuja kuiweka bidhaa yake ya mwishoni ili aweze kupata faida yake.
ndio.
Sasa aanze kusema na yeye ni tajiri mwingine wa dunia kama walivyo matajiri wengine kama Elon Musk na wengineo.
Now,
Hapa sasa nyinyi mnaweza kuambia nini Watanzania ama vijana wa Kitanzania?
ya, kama unavyosema it is a chain, ni mnyororo mrefu. Kwa sababu mtu mmoja huwezi kuwa ni finance, huwezi kuwa ni designer, huwezi kuwa ni marketer. Na ukinavyosema hivyo, hizo ni professions za watu. Unaposema kwamba mimi nataka kuwa na marketer mzuri ni kwa kunisababisha nitambulike, you have to, unatakiwa ulipe. Nataka mtu wa kukufanyia marketing, kwa kufanyia hiki. Kwa yule mwanafunzi kwa kweli bado nasema ni kitu ambacho sasa unapofika unaona ile wazo limeuzika, yaani wazo umeshalileta pale lipate watu wa kulinunua, kwa sababu wale ndio financiers ambao sasa wataweza kumtafutia mtu wa ku market kama mnaofanya TBC au mnaofanya media nyingine. Hiki tayari unatusababisha kufanya marketing kwamba hivi kuna mbunifu NIT na pale kuna vifaa kama hivi. Akitokea mtu mwingine sasa ambaye ni financer kwamba okay, I have na milioni kadhaa hizi, natafuta wanafunzi watatu wanne watengeneze kitu fulani, au nimeona wazo fulani pale DIT, nimeona wazo fulani Arusha Tech. Sasa yale ndio yanasababishwa na hivi vinaonekanika kwenye yale maonyesho mbalimbali. Je, ni wangapi wanaenda kwenye yale maonyesho na kupiki vitu vya kuendeleza? Kwa sababu tayari wana fund, wana uwezo. Sasa wale ndio wa kuwainua wale vijana, kwa sababu tuna Makisatu, tuna Sabasaba, tuna Nane Nane, vyuo vinakuwa kule.
Sasa nitakuwa kule sasa ndio sehemu ya wale watu wenye fund kwenda kuwachukua, au taasisi inaweza kufanya incubation kwa kuweza kuwa incubate wale na kuwainua waweze kufikia, kwa sababu individually kwa kweli ni ngumu kufikia hiyo chain of the production.
Sawa. Mtazamaji, hapa tulipo sasa tumeweza kuona namna gani serikali na pia waadhiri na wanafunzi pia wanachanganya akili zao kwa pamoja kuhakikisha sasa Tanzania inafika mbali. Na moja kwa moja tukaangalie gari letu ambalo sasa hili ambalo tunalo hapa NIT, tuangalie mifumo yake, namna gani inafanya kazi, ni vitu gani ambavyo vipo ndani ya gari. Basi usiende mbali na TV yako ili uweze kuona kinachoendelea.
Kwa hiyo tunaenda sasa kuangalia kiberenge chetu.
Okay.
Naam. Kwa hiyo hii hapa kwa ajili ya railway.
Aha.
Naam.
Sawa.
Naam.
Basi tujaribu kiberenge chetu tuangalie kinapofanya kazi.
Angalia tu hapo juu.
Usigonge kichwa chako. Sasa. Hapa moja kwa moja tupo kwenye kiberenge sasa, na ndio hichi kiberenge ambacho kimefanywa ubunifu na wanafunzi wa aha.
Kiberenge na wanafunzi. Kwa hiyo hiki kinatumika kwenye reli, sio cha barabarani.
Okay. Aha.
Sababu pia mataruma yale sio ya kwetu, kwa hiyo tumeshindwa kuyaweka hapa.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hapa tunakilazimisha kutembea tu, kwa sababu kimehifadhiwa hapa kwenye incubation center yetu kwa ajili tu ya kikae, wakati kilikuwa kule Tazara na baadaye kikaletwa hapa kwa ajili ya kukabidhi kwa chuo.
Okay.
Naam.
Huu ni ubunifu ambao umeelezwa hapa nchini Tanzania na wabunifu wa Kitanzania kabisa, vijana ambao wanatoka katika chuo cha NIT hapa Dar es Salaam. Na bunifu kama hizi tunaweza kuziangalia nchini Tanzania siku baada ya siku zinapozidi kukua, kwa sababu wazo linapoanza hatua ya kwanza, basi kuna hatua ya pili, hatua ya tatu na ya nne, na mpaka tunaingia sokoni. Mbali na kiberenge ambacho tumetoka kushuka sasa hivi hapo, bali kuna pia gari au tunasema pikipiki ya miguu mitatu ambayo ipo hapa na tunaweza tukaiangalia, na yenyewe ni ubunifu ambao umefanywa na wabunifu wa hapa hapa NIT. Na uzuri wa bunifu hizi zote zinatumia nishati ya umeme na pia nishati ya jua ambayo inaweza kuzalisha umeme na kuweza kwenda moja kwa moja kwenye betri na kuweza kuchaji usafiri huu. Sasa hebu tuambie namna gani sasa usafiri huu unaweza kuchaji na umeme volti ngapi zinahitajika na unaweza kukaa kwa muda gani katika kuendesha kwake?
Asante. Ni kama tulivyosema, tumehama kwenye mafuta, tuko kwenye nishati ya umeme. Hii ni ubunifu wa wanafunzi, pikipiki ya miguu mitatu. Kwa mfano ukiwa barabarani sasa hivi zinatumika sana Tanzania, pikipiki hizi kwa ajili ya abiria, kwa ajili ya mizigo. Kwa hiyo hii inatumia umeme wa kawaida ambao ni wa gridi ya taifa, lakini na ina chaji kwa kutumia chaji ya kawaida. Inatumia na kiwango cha chaja unaotumia na mabetri, sababu hii ni ubunifu. Hapa ina mabetri matano, lakini pia chaja yake ni ile ya low rate, sio ile ya haraka. Kwa hiyo hii ina chaji kama saa 6, labda umekaa usiku umepark mahali nyumbani kwako, unaiplug kwenye umeme, inachaji mabetri yako yanajaa. Na haya mabetri kwa sababu inatumia mota, basi huu moto ulioko hapa ni horsepower 1.5, na ambayo pia ina uwezo wa kutembea mpaka kilomita 70 kwa chaji moja. Na wakati ukiwa barabarani au ukiwa mahali pengine, hii solar panel inaendelea kujaza mabetri yako. Kwa hiyo tofauti na la umeme tu wa kawaida, kwamba nikishachomoa hapa basi ni hapa nimetoa, lakini sasa hivi panel inafanya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanafunzi ameweza kuunganisha kati ya umeme wa kawaida na umeme wa jua. Kwa hiyo unajaribu kumuongezea yale maarifa. Kwa hiyo hizi pia zinatumika katika miji yetu kwa ile wanasema smart city. Sasa hivi ukiwa kwenye miji hii, kelele kubwa utakaweza kuipata ni ya bodaboda. Kwa hiyo hali halisi wanazidi kutafuta namna ya kusaidia mazingira, lakini pia vipato vya watu wetu.
Naam, ni jambo zuri sana kuona kwamba sasa tunaunganisha teknolojia hizi mbili, kwamba nishati ya kawaida na nishati ya umeme wa kawaida na umeme wa jua, vyote vinaingia kwa pamoja katika usafiri, kwa sababu moja changamoto watu huwa wanajiuliza magari ya umeme ama usafiri wa umeme kwamba je, umeme ukiniishia njiani nitachajia wapi?
Ya wajua ya wapi?
Au umeme umekatika.
Ndio.
Lakini kwa sababu tunaona kuna sola, basi huu ni ubunifu mzuri sana na utaweza kusaidia teknolojia hii kukua nchini Tanzania. Sasa hizi moto umesema ni horsepower moja, ni kwamba Je, ubebaji wa mizigo ni kwa kiasi gani ambao unaweza kubeba kwenye mzigo huu na iweze bila kuleta changamoto?
Sawa, kwa sababu tulisema hii haijaenda kwenye ku commercialize. Tulichoangalia ni wanafunzi waweze kuleta wazo, lakini moja ya kitu cha kwanza lazima atuambie hii bodaboda yake au hii bajaji yake au hili gari lake uwezo wa kubeba ni kiasi gani, kwa sababu hiyo ndio inasababisha apate kiwango cha mota. Kwa hiyo cha kwanza walichosema kwamba sisi ya kwetu itabeba watu watatu kwa sababu ina dereva na abiria wawili. Kwa hawa dereva na abiria wawili unaongea kilo 150. Sasa lazima ule mota kule nyuma uweze kubeba na kusukuma watu kilo 150 kwa wastani wa haraka. Lakini kumbuka hamna anayetembea mtupu tu. Umenunua viazi, umenunua nini, kwa hiyo kilo 200 ndio zinaendeshwa. Kwa hiyo huo mota unaweza ukabeba zaidi ya hapo. Ili kuulinda, ndio maana tukasema basi kilo 200 pikipiki hii iweze kubeba pasipokuwa na shida.
Nashukuru sana mhandisi kwa kututembeza katika teknolojia hizi mbalimbali za umeme ambazo zinatumika katika usafiri huu.
Asante sana.
Ubunifu wa Kitanzania umetengenezwa na Watanzania, tujivunie kuwa Watanzania. Twende tukaangalie bidhaa ya Kitanzania ambayo sisi Watanzania tunanufaika nayo na moja kwa moja. Hapa ndipo tunafika hatamu ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Malembo Simbano katika kipindi cha Teknolea. Leo tumeangalia nishati magari ya umeme, za magurudumu matatu ya umeme pamoja na viderenge vya magari ya umeme. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.